Amegonga magari mawili, ya polisi na ya kwangu. Ameanza ya kwangu, kaja akagonga ya polisi.
Haijatokea, akatoka salama, manake ile mkanda imemsaidia, manake amefunga mkanda. Asingefunga hiyo mkanda angetoka kwenye kioo.
Ni ajali ya gari iliyotokea maeneo la Lush Garden ambako gari aina ya Suzuki limegonga gari la polisi na kuingia mtaroni huku dereva wa gari hilo akikimbia. Kwa mujibu wa mashuhuda wanaeleza.
Mimi naitwa Henry Hosea. Nilikuwa natoka Mianzini kuja Ngaramtoni. Nafika hapa Sakina kwenye kigongo, hii gari ikawa imepita upande ambao sio sahihi. Nikawa nakuja nao, mimi niko kwenye upande wangu wa sahihi. Nikawa namuuliza niloko naye, mbona huyu bwana anapita wrong side? Tukawa tunakuja naye tu, mimi nilikuwa kwenye site yangu. Alipofika junction ya pili sasa kutawanyika magari, akawa ameokoka, hajaguswa, maana magari yalikuwa anamkwepa kwepa kwenye ile njia ambayo sio ya kwake. Akaingia kama anaingia Lion Safari kwenda Majengo. Mimi niko ubavu huo, nikawa nimemwacha akate. Alipokata akarudi tena kwangu niliko, nikamkwepa akanipiga ubavu. Sasa nikaanza kumfukuza, akashika barabara ya kuja Sakina. Nilipomfukuza akawa sasa hataki kusimama, wani nimemfikia nikamwambia simama, hataki kusimama. Hii gari ya polisi ilikuwa nyuma yangu. Akataka kuiovertake gari ya polisi na upande wa pili kuna magari. Akapiga tena hii gari ya polisi baada ya kufika ubavuni kwake, ndio akaingia huku korongoni. Sasa ameingia korongoni, nimesimama namfuata, madereva tu wakawa wananitishia kwamba mguse uone. Wakamchukua wakamficha huko nyuma, ndio maana tuko hapa mpaka sasa hivi hatujui tutafanya nini. Siwezi kujua kama amelewa kwa sababu nilitaka kumfikia nijue kama amelewa. Madereva tu wakawa wananitishia kwamba mguse uone, kabidi ninyamaze nimwache, wakamchukua wakaenda kumficha. Kwa hiyo hatuelewi kama amelewa au hajalewa, lakini kuna bwana hapa amesema kwamba huyu bwana ana tabia ya kukimbiza sana hii gari na ana tabia ya kupita sehemu ambazo sio sahihi. Sijajua kama ndo anakaa hapa, maana walikuwa hapa wamesimama hapa. Kwa hiyo sijajua ni wepi wa wapi au labda wamesimama tu wakaanza kunitishia. Kwa Idi maeneo ya Lush Garden. Hajaumia, alifungua mlango katoka, watu wakawa wanamtetea pale wakamficha. Ni kwamba iangaliwe tu jinsi ya kumfanya huyu kwanza, kwa sababu inayotakiwa anatakiwa waangalie watu wazembe barabarani na kuangalia adhabu wanaopewa. Sasa tazidi kufanya maajali. Hapa angekuwa kuna mtu amesimama anangoja hii, sidhani kama angepona.
Tabau Mole, hii gari ilikuwa inakimbia kwa kasi sana kutoka kule Arusha mjini kule, kufika pale ikaanza kuparamia magari, sijui kama ilikuwa inataka kuovertake. Baada ya kuparamia hii gari sijui ya polisi ile iliyoko pale iliyosimama, ikakosa kosa njia ikaingia kwenye mtaro mwenyewe. Sana sana ukiangalia huyu kijana, manake tumemsimamisha, watu walitaka kumshambulia, tukaona hapa watamuua watu, lakini ameonekana amelewalewa sana, kawa amekimbia tu tukakazuia, lakini sasa ukiangalia amelewa sana huyu kijana huyu, yale aliyosimama hapo. Hizi nadhani hizi mbili zinazopiga nani wala mtu pale njiani, lakini kuanzia kule ilikotoka wanasema imekosa kosa magari mengi sana kutoka kwenye ile mteremko wa machinjioni. Waache pombe, ukinywa pombe usiendeshe gari, usiendeshe gari. Maanake huyu kijana kwa kweli tumemuokoa, alikuwa anapigwa anashambuliwa na hao watu walioparamiwa magari yao. Sasa tukaona heri tukamwambia haya, akaondoka tu, maanake sasa gari zimebaki kwenye mtaro. Kwa hiyo wakati unaendesha gari usinywe pombe, acha, usinywe pombe. Haijatokea, akatoka salama, manake ile mkanda imemsaidia, manake amefunga mkanda. Asingefunga hiyo mkanda angetoka kwenye kioo. Nusra hajatoka, amefunga mkanda. Kwa hiyo ametoka salama na alikuwa mwenyewe tu. Kijana mdogo mdogo tu. Kama kwenye miaka 20 au 18, kwenye 20 hivi, zaidi kwenye 20 hivi.